Kuna matukio mawili ambayo kocha Jose Mourinho aliyazungumzia sana mara baada ya kufanya interview, na alisema kuna mambo mawili ambayo anayakumbuka sana akiwa Inter Milan. Akaambia mambo yapi? Akataja mambo ambayo aliwahi kufanyiwa na striker wake wa zamani Mario Balotelli. Akasema kuna matukio mawili. Tukio la kwanza ni katika mchezo wa UEFA Champions League. Hii ilikuwa ni Septemba 29 mwaka 2009 ambapo Inter Milan walikuwa wanakwenda kumenyana na Rubin Kazan ya Urusi. Ilikuwa ni gemu ambayo inakutanisha mastaa wengi sana wa klabu ya Inter Milan, ambapo kulikuwa kuna mastaa wengi sana katika kipindi hicho. Unaongelea Inter Milan ambayo ilikuwa ina mchezaji kama Julio Cesar, huyu alikuwa ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Brazil. Yuko Walter Samuel, yuko Lucio, Christian Chivu, Javier Zanetti, Maicon Mancini, pamoja na Samuel Eto'o, bila kumsahau Mario Balotelli mwenyewe. Katika huu mchezo ambao ulifanyika pale Kazan nchini Urusi, ni mchezo ambao ulikuwa mgumu na mchezo ambao Inter Milan alikuwa anahitaji matokeo sana. Sasa katika huu mchezo dakika ya 11 Alejandro Dominguez alikuwa wa kwanza kuiandikia Rubin Kazan bao la kwanza kabla ya Dejan Stankovic kusawazisha baada ya heda ya Maicon. Baada ya kipindi cha kwanza, Jose Mourinho aliona kama Inter Milan kuna kitu anakikosa hivi, na akiwa anaamini nje hana wachezaji wengi, mastaa wake wengi sana walikuwa ni injury ambao ni mastriker. Anamwongelea Samuel Eto'o hapa, Diego Milito, wote tegemeo walikuwa nje. Kwa hiyo katika dakika 15 ambazo huwa ni za half time, Mourinho alitumia dakika 14 kuongea na Balotelli. Anasema alimwambia Balotelli kwamba Balotelli, sina mtu mwingine wa kunipa matokeo, sina striker mwingine nje na kutegemea Balotelli, sina Eto'o, sina Milito, sina mchezaji yoyote benchi ambaye atakwenda kunipa matokeo. Kwa hiyo mchezaji yoyote akikufanyia chochote kibaya, we kubali. Akikuabuse we mwambie sawa. Hapa tunaongelea unyanyasaji ule wa kwamba watu weusi walikuwa wanarushiwa paka ndizi, we kubali. Refari akifanya matukio ambayo sio mazuri, ukipata faulu refari akikataa, usibishane na refari. Dakika 14 kati ya dakika 15 za half time, Mourinho anasema alikuwa anaongea na Balotelli. Mpira ukaanza. Dakika 60 tu chuma imelia. Mario Balotelli anaonyeshwa kadi ya njano na kadi nyekundu kwa mara moja. Anatoka nje moja kwa moja. Kwa hiyo Inter Milan wanabaki 10, lakini mchezo matokeo yalibaki vile vile ambapo walitoshana nguvu ya goli 1-1. Hii ni incident ya kwanza ama tukio la kwanza ambalo Mourinho anasema analikumbuka sana kwa Mario Balotelli. Tukio la pili ambalo analikumbuka sana kwa Mario Balotelli, anasema baada ya mchezo fulani, hakutaja mchezo wenyewe, anasema akamwambia Balotelli, kesho saa 2 kamili asubuhi uwe ofisini kwangu. Ilipofika kesho yake, anasema imefika saa 2 hiyo, akampigia simu Balotelli akamuuliza, nilikwambia saa 2 uje ofisini la sikuoni. Balotelli akamwambia Mourinho kwamba niko kwenye maandalizi na kwenda kutazama Formula 1. Mourinho akamwambia, lakini nilikwambia na kuhitaji ofisini tuzungumze. Balotelli akamjibu Mourinho kwamba ofisi yako ipo kila siku, siku yoyote naweza kuona, lakini Formula 1 ni mara moja tu ambayo ni Jumapili kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kama niko nato tutaona, ila nikosa Formula 1 nimekosa. Hao ni matokeo mawili ambayo anayakumbuka sana kocha Jose Mourinho kwa Mario Balotelli. Kuna vitu vingine pia ambavyo anavikumbuka kuhusiana na Karim Benzema. Kaa hapo hapo nitakuja kukuambia ilikuwaje kati ya Mourinho na Benzema.